Msaada. Yesu ndiye msaada. Yesu ndiye msaada. Yesu alete amani kwa nyumba yako. You must believe in Jesus name.
Tunaenda kuzungumzia kuhusu altars, madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumzia kuhusu altars ama madhabahu. Kunayo madhabahu mara mbili. Kuna madhabahu ya Mungu na madhabahu ya shetani.
Ukijihesabia tena ikiwa na siku
Basi shetani huwa anafanya imitation, kwa sababu Mungu husema ajengewe madhabahu, naye shetani huwa ako na madhabahu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. So in the Bible, altars are designed for sacrifices. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anatoka
Madhabahu ni mahali ya kuweka agano
anatoka
katika ulimwengu wa rohoni,
anatoka katika kanisa la mbinguni.
aidha kwa shetani ama kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So an altar is a place where covenant are made with spiritual powers, either evil spirit or Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kawaida, kwa upande wa Mungu, madhabahu ikijengwa, Roho Mtakatifu anatawala pale. Wakati unapotoa sadaka zako kwa madhabahu, ni kuweka ngano, ni kutoa sadaka zako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka Anania alipotoa sadaka ambayo haifurahishi Mungu, Petro akamuuliza, kwa nini unadanganya Roho Mtakatifu? Kwa hiyo sadaka zako unatoa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wakati unatoa sadaka zako kwa madhabahu ya shetani, unatoa sadaka zako kwa evil spirit, kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika yale madhabahu, maneno ya kwamba inaweza kuwa ni spirit nzuri, Roho Mtakatifu ama evil spirits. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale katika hiyo madhabahu kuna communication katika ulimwengu wa rohoni. Iwe either una communicate na Mungu Yesu Kristo mwana wa Mungu, ama una communicate na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kuna madhabahu yamekuwa yakijengwa kwa watu wakijua ama bila kujua. Kuna watu wamekuwa wakitembea wakiwa wamebeba madhabahu ya shetani. Kuna madhabahu inaweza kuwa imejengwa kwa ajili yako na maisha yako ambayo haistahili. Basi siku ya leo Yesu akaachilia neema ili nifundishe kuhusu madhabahu ya shetani, vile inaweza kuwa imejengwa ukiwa umejua ama bila kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaamini ya kwamba Yesu atatenda mambo makubwa. Basi shetani amekuwa akijenga madhabahu kwa watu ama kwa boma za watu wakiwa wanajua ama secret. Inakuwa kuna madhabahu ya shetani inaweza kuwa inakufuata katika ulimwengu wa roho, ni secret ama wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku yako Mungu akaondoe, akavunje hayo madhabahu mabaya yanaweza kuwa yanajiinua katika maisha yako. Naongelelea kuhusu altars ambazo zimekuwa zikizuia baraka za watu, zikiwekea watu limitation, zikijiinua kwa ajili ya kuleta magonjwa, maangano. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku yako, Yesu akafungue maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi upande wa Mungu madhabahu hujengwa kama vile tumejenga Lakini spiritual imejengwa madhabahu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, mahali Mungu anapitia, yani mahali Mungu, mahali ambapo ni holy, mahali tunatoa sadaka zetu, mahali Yesu ananena nasi kupita kwa hayo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mahali tunapotoa sadaka zetu Mungu anatukubalia, anafungua maisha yetu. Mahali tukiombewa Yesu anafungua, anatuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mmoja kuna mtumishi wa Mungu alijenga madhabahu, na pale malaika walikuwa wanaenda up down up down kupita kwa yale madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ni mahali ukisha jenga, malaika wa Mungu anasimama pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mahali moto wa Yesu na umejaa. Ni mahali Mungu anatenda makuu, ni mahali tumeweka covenant na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hakuna madhabahu inaweza jengwa mahali pamoja safari moja. Ni aidha madhabahu iwe ya shetani ama iwe ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi hapa katika ya madhabahu tumeona Yesu akifungua wengi na akitenda mambo makubwa, akitenda ishara na miujiza, watu wakipona, wakikombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tunaongea kuhusu evil altars. Yale madhabahu yanaweza kuwa yamechimwa kwa maisha yako, kukuwekea limit katika maisha yako. Labda kuna mahali ulikuwa uwe umefika wakati kama huu, lakini shetani akakuwekea limit. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu inaweza kuwa imejengwa kwa boma, inaweza kuwa iko kwa anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa ni kwa barabara, mahali mnapitia kwa gate yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani wanaweka hiyo madhabahu ya shetani? Ni nani wanaweka madhabahu ya shetani? Ni waganga, wachawi, madevil agents. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante mama
Basi wakati wote ndiposa shetani awe na mahali anapitia, anatumia waganga, wachawi, ama devil agents, Bwana Yesu asifiwe sana, ama wafunga majini,
Asante sana.
lakini wote wanakutania kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa ajili ya kujenga madhabahu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, watu wanaweza kuwa madhabahu imejengwa kwao wakiwa wanajua ama wakiwa hawajui.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Madhabahu ikishajengwa ya shetani, evil spirit zinaanza kutembea pale, mapepo inatembea pale.
Nitakuwa tu hapa.
Manake mapepo, wakuu wa anga, wakuu wa baharini, kila chochote ambacho ni spiritual ambacho hakistahili kwa Mungu, tunategemea madhabahu imejengwa na mwanadamu.
Utasema
Shetani hawezi kuja tu peke yake aingie ndani yako. Lazima kuwe na connection ya mwanadamu mwingine kwa ajili madhabahu iweze kuingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama iweze kuwa imejengwa kwa ajili yako, ama ilijengwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why Mungu naye ametumana kwa ajili ya kubomoa kila madhabahu ya shetani inaweza kuwa imejengwa. Manake madhabahu ya shetani ni nyumba ya shetani, ni mahali shetani anajificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay.
Mambo ni safi. Ninashukuru sana.
Madhabahu inaweza kuwa imejengwa spiritual ama physical. Inaweza kuwa inaonekana ndio hii imejengwa, ama imejengwa spiritual. Kama vile mganga ataweza kuwa kuja kwa boma, achukue chupa, anenee maneno ya uganga na apande katika gate yenu, kwa boma yenu. Hiyo ni madhabahu imejengwa, inaonekana ndio ni spiritual ndio, lakini pia inaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia shetani anaweza jenga madhabahu ionekane, na ni kupita kwa waganga, wachawi ama madevu anchetawa, anaendanga kwa Illuminati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Madhabahu uko nayo lakini haionekani, ama madhabahu ambayo inafanya kazi ya shetani na haionekani, na pia kuna madhabahu inaweza kuwa inaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anajua kuwa nina ndoto mahala na
Basi katika hayo madhabahu inaonekana, inaweza kuwa ni chupa imepandwa kwa geti yako, inaweza kuwa ni mti ulipandwa na mganga akanenea maneno, jinsi unaendelea kukua, mashida yaendelee kuwa kwa mama yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa ni mavazi yako unayovaa ina madhabahu ya shetani. Watu wengi hawajui kama mavazi inaweza jengwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi inaweza kuwa ni manguo yako, inaweza kuwa ni mwili wako umejengwa madhabahu, inaweza kuwa ni nyumba yako unaoishi nyumbani imejengwa madhabahu, inaweza kuwa ni gari imejengwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maanake ni vizuri kila kitu unaopata utakase kwa damu ya Yesu, vunje madhabahu ama agano zinaweza kuwa zimeangamanisha hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mmoja Mungu alinipa kazi ya kutakaza bidhaa zote za maduka na masupermarket, manake nyingi zake zilikuwa zinawekwa agano, zinajengwa madhabahu. Sasa mtu akienda pale anunue hiyo nguo, anunue hiyo maziwa, ama anunue chochote kile tu kiko na connection na evil spirit, na unapata kwamba akishafaa ataanza kuuma na kichwa, ataanza kugocheka, na mbeleni hakuwa hivyo, manake amejiconnect na evil spirit. Na mara nyingi hutendeka kwa wale watu ambao hawajaokoka, wale wafuati njia za Mungu kwa roho na kweli, ama wale hawajui mambo ya utakaso ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nambari ya kwanza
Hata hiyo nywele yako unavaa inaweza kuwa imejengwa madhabahu, na wakati ulienda ukafalia ukaanza kuumwa na kichwa. Wakati ulienda ukafalia, ulipofika kwa nyumba mkakosana na mzee, na ulipotoa sasa mko sawa. Kuna nguo ukishavaa wewe unasemanga ni ya mkosi, ati nikivaa hii nguo lazima tukosane na huyu, nikivaa hii nguo lazima iende hivi.
sita elfu
Mara nyingi ni madhabahu imejengwa kwa hayo mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio manake unaona pia watoto, mtu anaweza iba kitabu cha mtoto wako akajenga madhabahu kwa vitabu za watoto, manake akishapata moja amepata yote. Mtoto alikuwa na faulu kwa ajili, kuna madhabahu imejengwa kwa vitabu, na without your knowledge basi unaweza hangaika sana.
katika kipindi hicho nani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio manake ukileta kitabu ya mtoto wako ukishaitakaza, alikuwa anakuja namba 30, 40, mambo inabadilika, anaanza kuja 1 2. Hata wewe unashangaa kitu gani imetendeka. Ni kuvunja tu madhabahu ilikuwa imejengwa kwa vitabu, mahali shetani anapitia kwa ajili ya kuconfuse akili yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata simu zimejengwa madhabahu, wengi hawajui. Madogo nje tu wameweka ngano na waganga na wachawi kwa simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu akishapokea simu fulani kutoka mahali fulani anapata anagocheka kama mambo inatokea ambayo stahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sim card. Hivyo basi kila chombo ni vyema kukitakaza, kwa sababu shetani amechinua kwa ajili ya kila njia kuzuia mafanikio, kuinuliwa kwa watu wa Mungu. Amekuwa na madhabahu ambazo ziko secret, amezificha kwa ajili ya kugandamiza, hasa wale wameokoka, wale wanamtafuta Mungu kwa roho na kweli. Unaweza hangaishwa na mambo ukishangaa ni kitu gani kinaendelea. Sema amen. Lakini ukishatambua Yesu anafungua maisha yako, anakuweka huru. Sema amen. Kuna wakati Mungu aliniambia nitakase tu stima, stima tu inawaka. Inaweza kuwa ujinga. Unajua mambo ya rohoni ni ujinga kwa wale wako na hekima ya dunia, ni ujinga tu. Yesu anambia takaza stima, na takaza kwa damu ya Yesu, na ni stima. Kumbe wakati inapozima na kuwaka, kuzima, kuna agano labda iliwekwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikishazima inazima mambo yako, ikiwaka inakuwa mambo yako ilizimika. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnaona hivyo? Saa ingine inazima ama maji, ama hewa, ama nyota, mwezi. Ni vizuri kutakasa kwa sababu shetani Anajiinua kuweka agano kwa vitu ambazo zimeumbwa na mikono ya Mungu ili kunasa watu wa Mungu, kuzuia mafanikio, kuzuia kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza hangaika katika maisha yako ukiuliza ni kitu gani kinaendelea. Hata pesa, shetani hujenga madhabahu kwa pesa. Kila pesa unapoipata inakutoroka. Ukipata pesa inaisha. Sasa wewe unashangaa, kwa nini mimi nalipwa mshahara moja na mtu fulani, lakini yeye ako na mafanikio anaendelea, lakini zangu nikipata hazinisaidii. Labda pesa yako ilichukuliwa ikapelekwa kwa mganga na madhabahu ikajengwa kwa pesa yako, ikasemekana kila pesa utakayopata na isije ikakusaidia kupita kwa hiyo pesa. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba wewe ukipata pesa hazikusaidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wamewekewa madhabahu kwa hiyo pesa, akishaipata anakumbuka baa, akishaipata anakumbuka ulevi. Kuna mambo alikuwa amepanga, akasema mwezi huu nitajenga, mwezi huu nitapeleka gari, mwezi huu nitafanya, nitanunua maguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akishaipata hivi, kwa ajili ya covenant iliwekwa kwa pesa yake, akili inapiga ulevi, anajipata kwa baa, kesho yake hana chochote. Hayo ni madhabahu imejengwa kwa pesa. Leo Mungu amekuja kufichua hayo yote ili tujue kuvunja agano, kutakasa pesa, tujue kutakasa mavazi, tujue kutakasa chochote ambacho tunapata kutoka nje ama kutoka mahali utakapopata ama kununua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo basi leo ni siku yako. Yesu atende mambo makubwa kwa ajili yako, afungue maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kuna mambo kadhaa tutajifundisha kuhusu madhabahu ya shetani na Yesu atatenda makuu. Wafalme wa Pili 17, 16 na 17. Chapter 17 verse 16 and 17. Wacha tusikie neno la Mungu inasemaje. Wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao, wakajifanyizia sanamu za kusubu, yaani ndama mbili, wakafanya Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni, wakamtumikia Baali. Namba 17. Wakapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Hawa ni wana wa Israeli, wakati mmoja walikuwa wameacha njia za Bwana, wakaingia kwa mambo ambayo yastahili. Basi waliweza kujenga madhabahu ya ndama wawili wa kuchonga, altars which are physical. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu inaonekana. Basi wakawa, neno la Mungu inasema wakawa wakipitisha watoto wao hapo kwa moto, wakawa wanawachoma na moto, vijana kwa wasichana. Bwana Yesu asifiwe sana. Just imagine mtu amenaswa na mapepo kiasi ya kwamba anatoa mtoto wake kafara, sadaka, anaweka kwa ile madhabahu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa madhabahu kama hayo yanaweza kusababisha mtu asije akafanikiwa, mtu asije akainuliwa katika ulimwengu wa rohoni na hata katika ulimwengu wa asili. Basi hawa ni wana wa Israeli, wakati walikuwa wameenda kando na mapenzi ya Mungu, wakawa wamejenga madhabahu ambayo yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume 15:29. Kuna madhabahu ingine inaweza kuwa imejengwa lakini ni spiritual, lakini imejengwa katika maisha yako. Wacha tuone Matendo ya Mitume 15 mstari wa 29. Neno la Mungu inasema hivi: yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu Na nyama zilizosongolewa na usherati. Mkizuia hayo, mkafanye mema, mkafanye vema wa salamu. Yaani neno la Mungu inasema ya kwamba mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Wakati unapohusiana na vitu zimetolewa sadaka kwa sanamu, ni kumaanisha kwamba kama ni chakula kimetolewa kwa sadaka kwa sanamu, kwa shetani, na wewe unashiriki kile chakula, madhabahu itajengwa ndani yako spiritual. Ndiyo, ni madhabahu ionekani, lakini iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitembea umebeba madhabahu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake umeshiriki chakula cha shetani, umekula meza moja na shetani. Wakati unaposhiriki chakula cha shetani ni kujenga madhabahu katika mwili wako. Chakula cha shetani ni kigani? Wakati watu wanaita mganga anachinja mbuzi, na akishachinja kuna vile anafanya, halafu nyinyi wote kwa boma mnakula. Hayo ni madhabahu inajengwa ndani ya miili yenu, na haya madhabahu kama hautambui yanaweza kukusumbua sana katika maisha yako. Yatazuia ndoa, yatazuia kazi, yatazuia kuinuliwa, kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni madhabahu yamezuia watu wengi sana. Ndio maanake unaona kuna ndoa nyingi ziko na shida, mambo mengi yanatendeka kwa watu kwa sababu walijengwa madhabahu ndani yao, lakini hawakupata nafasi ya kuvunja yale madhabahu. Ama hawakukutana mtumishi wa Mungu amefunguliwa macho rohoni, atakayetambua kuna madhabahu imejengwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka mstari 23, usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alijua wana wa Israeli mahali wanapoenda Kanani kumejengwa madhabahu tayari, mashamba yamejaa madhabahu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaogopa magari kwa sababu imejengwa madhabahu. Hatutaogopa mavazi ama vyakula kwa sababu imejengwa madhabahu. Mungu amepeana amri na kusema ya kwamba endeni mkavunje hizo nguzo zao, mkavunje hayo madhabahu na mkamiliki mashamba, mkamiliki hivyo vyakula, mkamiliki hizo vitu ziwekwa agano, mkavunje hayo madhabahu. Basi kuna kuvunja madhabahu, kuna kuvunja hayo maagano ya kuondokee, ndiposa Yesu azidi kutenda. Sema amen. Na Mungu anasema ukishavunja hayo madhabahu, chakula chako kitakuwa salama, hautakuwa mgonjwa. Haleluya. Mavazi yako yatatakasika na Yesu atakuwa ametenda. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaishi katika ulimwengu wa kuogopa kwa sababu tumetambua shetani kwa siri zake amekuwa akijenga madhabahu kwa watu wa Mungu, wanakuwa wakihangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata kuna mambo inatendeka kwa maisha yako, unashangaa kwa nini yanatendeka. Kumbe ile vazi ulinunua ilijengwa madhabahu ya shetani. Kumbe ile simu uko nayo kuna connection katika ulimwengu wa rohoni na evil spirits. Kumbe pete ulionunua ukawevalisha kwa kidole chako, ulioa mwanamke mwingine spiritual. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani pale anapata nafasi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kuna kuvunja hayo madhabahu, kuna kuvunja hizo agano ambazo umeandamanishwa nazo katika ulimwengu wa asili ama katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, haujui ya kwamba hata katika ulimwengu wa rohoni unaweza jengwa madhabahu na shetani? Devil angel ndiye ametumwa. Wewe umeanza kuona ukilala na mtu usiku, aidha mwanamke ama mwanaume, akishalala na wewe amekujenga madhabahu spiritual.
Lakini tambua, hata kama atakujenga spiritual, chochote kinachotendeka kwa spiritual, kuna mahali kumejengwa madhabahu na waganga physical kwa ajili ya huyo hatumwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja kujenga madhabahu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati mwingine utaona ukikula chakula usiku, kumbe ni chakula kimewekwa covenant na shetani. Kuna watu wanasema wanapata wanakula nyama za watu usiku, hiyo ni covenant, madhabahu imejengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanashiriki mambo fulani usiku, unapata spiritually kuna covenant inakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna suluhisho. Yesu anasema ya kwamba kuna kuvunja na kubomoa hayo madhabahu ya shetani kwa damu ya Yesu. Kuna kuwekwa huru na kumiliki mashamba yetu, kumiliki magari yetu, kumiliki mali zetu, kumiliki baraka zetu. Haleluya. Utaweza pata katika maisha yako kuna mahali upiti umewekewa limit. Ukiweka pesa yako ikifika 100,000 inarudi chini. Unaweka pesa yako ikifika 10,000 kwa account haipiti hapo, jambo inatokea unatumia. Hauweki pesa yako ikafika milioni ama milioni 2 ama 10, kitu kinatokea tu inarudi chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa kuna madhabahu ilijengwa aidha kwa mababu, aidha kwa kile unachovaa ama kwa boma yenu, kwa ajili ya kuwekewa limitation usipite mahali fulani. Siku ya leo Yesu ametufichulia jinsi ya kuvunja madhabahu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Especially critical altars ambazo zimesimama na kusababisha magonjwa ya kae juu yako na kusababisha kukaa kwa shida, matatizo, kusababisha watoto wako kuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amepeana njia ya kuvunja yale madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi Matendo ya Mitume 8:7, wacha tuone kama madhabahu iliyojengwa ndani ya watu inastahili kuondoka. Matendo ya Mitume 8:7. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana pepo wachafu wakatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Huyu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Mungu akamtumia kwa ajili ya kuvunja madhabahu ndani ya watu. Manake ukiona pepo iko ndani yako, kuna madhabahu ya shetani. Na wakati ile pepo inapoondoka, Mungu anatumia mtumishi wake kuvunja hayo madhabahu ama hiyo nyumba ya shetani. Na shetani akirudi hatapata hiyo nyumba tena, hatapata imebomoka. Kwa hiyo pepo haitapata nafasi tena ya kurudi kwa nyumba yake ambapo ni wewe.
Kwa sababu ya wema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Filipo alitumika na mapepo yakaondoka ndani ya watu yakipiga nduru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili alitumika kubomoa hayo madhabahu. Ukiona kuna ulikuwa umepangawa na maroho, kuna madhabahu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio inastahili ivunjike iondoke. Sema amen. Kama kuna madhabahu katika anga yako, kama mavazi yako iko na madhabahu, that's why umepangawa, ama that's why shetani anachimua kwa ajili yako. Ni juu yako ukamwamini Bwana na ukakubali ukombozi ili Yesu afungue maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi watu wanaombewa na wanakombolewa.
Wazee
Bwana Yesu asifiwe sana.
itakuwa
Unaweza fika kwa nyumba ya Bwana, kuna tule tumapepo tuoga sana. Kashaenda, wewe ushatoa sadaka zako tu za kawaida kwa madhabahu na Yesu anakufungua na kuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna madhabahu ingine utakikana unafunga na kuomba kwa ajili itoke ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia critical altars, altars zile zimehold baraka, mafanikio imeshika kabisa, Hauoni ikitaka kutoka, maanake kuna ile mapepo yenye umang'aa, ile tunang'ang'ana nayo hapa, toka pepo sitoki, toka sitoki, lakini mwisho wake inasema wacha nimeenda. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna madhabahu ingine ya aina hiyo inatakikana hata utoe sadaka zako kwa ajili ya kuvunja yale madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maanake kila wakati Mungu alikuwa anasema watu watoe sadaka, wana wa Israeli toeni sadaka. Abraham, umefika katika hiyo mji nilikuahidi, sasa toa sadaka. Sadaka ni ya kuinua madhabahu ya Mungu. Wacha tusikie Hesabu 18, 28 hadi 29. Hesabu kuinua madhabahu ya Mungu zaidi ya zile altars zimejengwa hapo. 18:28 to 29, 28 and 29. Hivyo ninyi nanyi mtasogeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika zaka zenu zote mpokeao mikononi mwa wana wa Israeli. Kwa hiyo mtampa Aroni kuhani hiyo sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana. 29. Katika vipawa vyenu vyote mtasongeza kila sadaka ya kuinuliwa ya Bwana ya wema wake wote, hiyo sehemu yake iliyowekwa takatifu. Wacha tuone katika New Testament pia kama walikuwa wanatoa sadaka kwa ajili ya utakaso wao. Matendo ya Mitume 21 in the New Testament 21 mstari 25 na 26. Matendo ya Mitume 21 chapter 21 verse 25 to 26. Neno la Mungu linasema hivi lakini kwa habari za watu wa mataifa walioamini, tuliandika na kutoa hukumu yetu ya wao kujilinda nafsi zao na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na kitu kilichosongelewa na usherati. Ndipo Paulo akatoa wanaume wale, na siku ya pili yake akajitakasa nafsi yake pamoja nao, akaingia ndani ya hekalu akitangaza habari ya kutimiza siku za utakaso, hata sadaka itolewe kwa ajili ya kila mmoja wao. Hata Paulo aliagiza sadaka ya utakaso itolewe wakati wa utakaso wao, kwa ajili watu walikuwa wamejishirikisha kwa chakula ambacho kimetolewa kwa sanamu. Watu walikuwa wamejishirikisha kwa usherati, ambapo once unapoenda nje ya mke wako ama mume wako, hiyo ni agano ya shetani unaenda kutafuta. Hayo ni madhabahu ya shetani itajengwa ndani yako. That's why watu wengi wanapokosa kutubu wakati wa kuolewa ama kuoa, ile ndoa inakuwa haiwezi kaa, kwa ajili kuna watu uliweka covenant nao na ukawaacha. Sema amen. Madhabahu ikajengwa, lazima hiyo madhabahu ibomolewe ndiposa Mungu atende kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sisi tulipewa bure, tunapeana bure, lakini sadaka zako utatoa kwa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kulipa kwa ajili ya kubomoa madhabahu, haulipi chochote. Wewe unatoa sadaka kwa Bwana kuinua Mungu zaidi ya yale madhabahu yalikuwa yameinuliwa kwako. Amen. Manake wengi tukienda kwa boma wanasema ni kama wanatulipa. Sio sisi unalipa, unatoa sadaka kuinua madhabahu ya Mungu iwe juu ya ile ilikuwa imeinuliwa na shetani. Manake shetani aliinua madhabahu, mchawi aliinua madhabahu kwa ajili yako, mganga aliinua madhabahu kwa boma yako, akapewa pesa, labda alipewa 100,000, alipewa half a million, gari iliangushwa, damu ikachukuliwa. Hiyo ni sadaka wametoa kule kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni kumaanisha kunayo madhabahu ambayo nao unahitajika kutoa sadaka kwa ajili ya ukombozi wako.
Na kwa damu ya Yesu, kwa ajili yeye ndio umempa ile sadaka, madhabahu yako inakombolewa, yaani inavunjika kwa ajili ya kujitolea kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wakitoa shilingi 50 madhabahu inabomoka na anakaa vizuri, unaona ameanza kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mwingine anatakikana atoe zaidi ya hiyo kwa ajili ya yale madhabahu yakavunjike. Kama ule ndugu ambaye huwa anafanyiwa deliverance hapa, hata ingawa tulitoa pesa tuko nazo, lakini kuna kitu kinatakikana kutoka kwake kwa ajili ya yale madhabahu kuvunjika. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nataka kusemaje? Kuna wakati mwingine kwa ajili ya wewe kuingia another level, lazima ujue njia ya kubomoa ama kuinua madhabahu, kubomoa madhabahu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sadaka zako na vitu zako, manake kwa ajili ya utajiri ni kwa ajili ya kutoa kwako kupokea utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa ajili ya ukarimu wako kupokea utajiri. Tayari unatoa sadaka yako mbele za Bwana na Yesu anatenda. Hayo yanatendeka spiritual kwa ajili ya kutoa sacrifice yako kwa Bwana. Yesu hajasema tutoe watoto wetu, no. Yesu hajasema tutoe wazazi wetu ama mandugu ndio tubarikiwe, no. Hiyo iko upande wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huko kwa shetani ndio vitu kama hizo zinafanyika. Kwa hiyo shetani bado ameshikilia sacrifice kwa ajili ya kupokea kile anataka, lakini kwa Yesu nasi tunashindwa kushikilia sacrifice zetu, ambapo ni sadaka zetu, mapato yetu, mali yetu, tumetolea jasho, hicho ambacho umetafuta kwa kuchoka. Wakati unapotoa kwa Bwana, kuna altars zinaweza kuvunjika na Mungu atende kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuna altars zinaweza kuvunjika. Kisha every kesho unasema every kesho nitaingia kesho, kuna altars huvunjika. Wakati unasema mimi nitakuwa na ingia katika lunch hour services, kuna altars zinavunjika. Evening service, kuna altars zinavunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutoa sadaka zako fungu la 10, kuna altars zinavunjika. But I'm talking for kwa ajili ya higher level, higher level, kwa sababu hata watumishi wa Mungu wote wanamtumikia Mungu, but there is a specific levels. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna levels tofauti. Kuna boma ambayo tulienda ambayo kuna vitu zilikuwa zimeachwa na mganga, na wale wachungaji wa hiyo area wakashindwa na kuzitoa kwa hiyo nyumba waangamize ama waziteketeze. Sema amen. Nasi tulipoitwa kwa hiyo boma tuliweza enda tukachukua hizo vitu. Wachungaji walikuwa wanakimbizwa na mapepo, lakini sisi hatukukimbizwa. Tuliweza kuchukua tukachoma zote, watu wa boma wakafunguliwa, wakawekwa huru. Saa hii wanakaa salama na hakuna kitu kibaya kilitendeka kwao, because Mungu ametuweka higher level. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote inategemea level yako ya kubarikiwa ni level gani huko. Shetani amekuzuia kwa level gani? Maanake pia Mungu hawezi acha ukajaribiwa zaidi ya uwezo wako. Kwa nini Mungu husema hivyo? Maanake anajua kuna mapepo wewe hutaweza kuyakemea, kuna majaribu hutaweza kuyamanage. So anakuachia yale majaribu unaweza manage. Kama ni ya 100,000 unaranianga hapo tu, kama ni 1 million hapo. But to go more than prayer higher level, lazima nawe ujue njia ya kutoa sacrifice kwa ajili Mungu akakuwezeshe kushinda hata ufalme ambao uko juu yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna levels katika ulimwengu wa roho, tukubali tukatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wachungaji, hata wale wakubwa, kuna level ya mtu fulani imefika mahali fulani, mwingine hivyo haipiti hapo, ama inaweza pita akizidi kujitolea kwa Bwana. Moto wa Yesu huyo, moto wa Yesu huyo, moto wa Yesu huyo. Sasa kuna moto wa Yesu. Jificha ni moto, mahali anajificha moto, mahali anajificha ni moto. Moto, moto wa Yesu, moto ndio huyo, moto ndio huyo, katika jina la Yesu. Kila majini, Mapepo yakaangamia na kutoweka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tuko kila majini, kila devil agent, natamka kufunguliwa na kuwekwa kwao. In the name of Jesus, total deliverance. You are free now. Achilia maisha yake, ulikuwa umejificha. Achilia maisha yake, achilia maisha yake na anoint maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa mafuta ya Yesu, na anoint maisha yake. Natamka kufunguliwa in Jesus name, total deliverance. You are free. Toka ndani yake, toka, chomeka, chomeka, chomeka sasa, uko chini ya nyayo zangu. Ishiwa, hauna mamlaka, ishiwa na nguvu, pepo mchafu. Natamka kufunguliwa na kuwekwa huru kwake in Jesus name, total deliverance. You are free. Baba, kwa jina la Yesu nakuita kwa ajili ya wageni wote na wakabidhi mikono mwako. Naenda kuharibu kila kazi yote shetani katika jina lako Yesu. Kila mapepo, kila majini, kila maroho yaliyojiinua kinyume nao na yateketeza kwa moto. Anza kuchomeka. Achilia huyu dada, achilia huyu dada. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Natamka kufunguliwa kwao, naangusha kazi yote shetani, naitisha moto wa Yesu katawale kuanzia sasa katika jina la Yesu. Natamka ulinzi wa kipekee kwa jina la Yesu, Baba, na kuamini. Amen. Msaada, Yesu ndiye msaada, Yesu ndiye msaada, Yesu ndiye msaada.
Yesu alete amani kwa nyumba yako.